Leo tunaweza kuanza ethical hacking course katika lugha ya Kiswahili. Tunaweza kuweza kuelekezana jinsi gani ya kuweza kuhaka, hacker ni nani au hacking ni nini, vitu gani vya kuweza kuzingatia katika hacking. So kama tunaweza kuanza channel yetu ya leo na hii inaweza kuwa video yetu ya kwanza, basi fanya jambo la kuweza kusaidia kusubscribe, kuweza kulike na kuweza kushare, kusaidia kuweza kusupport channel yetu tuweze kuupload video nyingi zaidi nyingi, channel yetu kwa kubwa. So bila kupoteza muda tunaweza kuanza kozi yetu ya ethical hacking kwa lugha ya Kiswahili. So BONGOCODERS ni wakina nani? BONGOCODERS ni kundi huru kinachohusika na utoaji na ufundishaji wa elimu ya udukuzi salama, yani ethical hacking Tanzania. Pia tunatoa uhamasishaji juu ya maendeleo ya teknolojia ya mtandao. Pia tunasaidia juu ya kupunguza uhalifu mitandaoni, yani chasing cybercrime. Huduma tunazotoa BONGOCODERS kama penetration testing, cyber security, bug bounty, malware analysis, web penetration testing. Hizi ni huduma ambazo tunaweza kutoa sisi BONGOCODERS. Mawasiliano yetu kwa email za kutufikia kwa email yapo bongocoderstz@gmail.com, Telegram link hii hapo, YouTube channel hii hapo, na website inapatikana www.bongocoderstz.blogspot.com. Kwanza kabisa tunaweza kuanza na maana ya hackers au mdukuzi na maana ya hacking ama udukuzi. Nini maana ya hacker? Unaposikia neno hacker lina maana gani? Unaposikia neno hacking lina maana gani? Hauwezi kuanza kufanya hacking bila kuweza kujua vitu kama hivi. Vinaweza kukupa mwongozo kuweza kuelewa nini unachoenda kukifanya katika masuala ya hacking. Naanza kabisa na maana ya hacker ama mdukuzi. Mdukuzi ni nani? Mdukuzi ni mtu mwenye uwezo kuingilia mfumo wa kompyuta au mtandao kwa lengo fulani. Hapa ni mtu yoyote, haijalishi anafanya kwa lengo zuri au lengo baya, ila tu anapofanya kwa lengo fulani basi huyo ni mdukuzi. Kuna tofauti kati ya mtumiaji wa kompyuta au mtandao na hackers ama mdukuzi. Hackers anaweza asiwe mtumiaji rasmi wa mtandao husika. Mfano, hackers anaweza akaingia katika mtandao bila kutumia password. Anaweza akafanya hacking zake anazoweza kuzijua katika mtandao huo na kuingia katika mtandao bila kutumia password ama kujisajili akaunti yake. Neno la pili tunaweza kujua leo ni hacking. Hacking ina maana gani? Hacking ni kitendo. Hacker ni mtu. Hacking ni kitendo. Hacking ni nini? Hacking ni kitendo cha kuingilia mfumo fulani wa kompyuta ama mtandao kwa lengo fulani. Pia kuna kuingia katika kompyuta na kuingilia mfumo wa kompyuta. Vitu hivi ni vitu tofauti. Kuingia unaweza kuandika pale username na password, ila kuingilia mtu anaweza kutumia njia mbadala tofauti na kuandika password na username yake. Lengo la udukuzi ni kutumia kompyuta ama mtandao, ni tofauti na hacking. Ambapo naweza kusema mtu wa kawaida huingiza password kama unavyoingia katika Instagram yako au Facebook kutumia password au username ili za kuingia katika mtandao husika. Ila hackers anaweza kufanya bypass security ya mtandao huo na kuweza kuingia katika mtandao bila kutumia username na password. Aina za hackers ama wadukuzi. Leo tunaweza kuangalia aina za hackers ama aina za wadukuzi. Kuna aina ngapi za wadukuzi au kuna aina ngapi za hackers? Pia lazima uweze kujua wewe ni hacker wa aina gani kutokana na tofauti zenu mlizokuwa nazo baina ya hackers na hackers. Ila lengo kuu la hackers ni moja tu, lengo. Lengo ndio linatofautisha kati ya hackers sahihi na asiye sahihi. Tunaweza kuona hapa aina za hackers. Kuna aina mbalimbali za hackers ambao wanaweza kuwa na malengo tofauti na njia tofauti za kufikia malengo yao. Hapa chini ni baadhi ya hackers za aina za hackers. Takriban tuna hackers aina tano, aina saba za hackers. So kwa haraka haraka tutaweza kuangalia hackers hawa kuweza kujua tofauti zao ni zipi. Namba moja ni white hat hackers. Hawa ni hackers wazuri ambao wanafanya kazi kwa ajili ya kusaidia kuweza kupunguza matatizo mtandaoni. Hii ni aina ya hackers ambayo inapendekezwa kwa jamii, tofauti na black hat hackers ambao wanafanya machafuko katika mtandao. So White hat hackers ni aina ya hackers ambao wanafanya kazi kwa niaba ya kampuni au shirika ili kugundua mapungufu ya usalama katika mfumo wao na kutoa suluhisho. Yaani white hat hackers anaweza kuajiriwa kwa ajili ya kufanya penetration testing ama kujaribu kutafuta tatizo lilopo katika mtandao ama mfumo fulani wa kompyuta ili kuweza kutafuta suluhisho. Wanafanya kazi kwa njia ya halali, wanafuata sheria na kanuni. Hackers hao wanafuata sheria na kanuni kana kwamba hawatovunja sheria aina yoyote wala kuvujisha taarifa ambazo wanazopata katika mfumo huo. Namba mbili ni black hat hackers. Hawa ni aina ya hackers ambao wanatumia ujuzi wao, teknolojia kuvunja mfumo wa kompyuta ama mtandao kwa lengo baya. Wanaweza kufanya hivyo kuiba data, kusambaza virus au kufanya uharibifu. Mara nyingi sana unaweza kusikia kwanza tukio limeweza kufanyika mtandaoni, mtu ameiba hela, amefanya nini, amesambaza virus kutokana na hawa aina ya hackers hawa. Pia kuna aina hii ya tatu ya hackers ambao au mdukuzi inaitwa grey hat hackers. Hawa ni aina ya hackers ambao hawana nia mbaya, lakini wanaweza kufanya vitendo vya uvamizi wa mtandao bila idhini. Wanaweza kufanya hivyo ili kuonyesha mapungufu ya usalama au kusaidia kampuni au shirika kuboresha usalama wao. Yaani hawa tunaweza kusema ni kama vigeugeu fulani hivi ya aina ya hackers, kwa maana wanafanya hacking yao bila kuambiwa. Maana kama unavyoona namba moja pale white hat hackers, hao wanafanya hacking kwa kupata kibali kutoka kwa kampuni au shirika fulani kwa kuweza kufanya hacking. Ila grey hat hackers hawana nia mbaya, lakini wanaweza kufanya vitendo vya uvamizi wa mtandao bila idhini. Pia lengo lao hivi ni kuonyesha mapungufu ya usalama au kusaidia kampuni au shirika kuboresha usalama wao. Aina ya nne ni script kiddies. Hawa tunaweza tukasema ni aina ya hackers au sio hackers kwa maana hii hapa moja. Hii ni aina ya hackers ambao hawana ujuzi mkubwa wa teknolojia, lakini wanatumia program zilizotengenezwa na wengine kufanya mashambulizi ya mtandao. Wanaweza kuwa na nia mbaya au kuweza kufanya hivyo kwa sababu ya kujifurahisha tu. Yaani hawa ni aina ya hackers ambao hawana ujuzi moja kwa moja wa programu inafanyaje kazi au networking katika hacking inasaidia nini, hawana ujuzi, wanaweza wanakurupuka, wataanza kusema na kuweza kufanya hacking moja kwa moja bila kuweza kujua programu inafanyaje kazi, ila lengo lao linaweza likawa kuweza kuharibu mtandao au kwa kujifurahisha tu. Namba tano ni hacktivists. Hao ni aina ya hackers ambao wanatumia ujuzi wao au teknolojia kuunga mkono hoja au lengo fulani la kisiasa au jamii. Wanaweza kufanya mashambulizi ya mtandao kwa kampuni, serikali ambazo wanahisi zinapinga malengo yao. Hapa katika aina ya hackers ya activities tunaweza kuona group maarufu sana katika activities ni Anonymous. Hawa ni aina ya hackers ambao wanatambulika sana duniani. Inasemekana mwaka 2012 walifanya hackers katika mtandao wa TTCL Tanzania. Waliweza kudukua baadhi ya taarifa na kuweza kuziposti katika mitandao ya dark web. Hawa ni aina ya hackers ambao wana lengo fulani, hawafanyi kazi katika shirika au wao wenyewe, wanafanya kwa kusaidia jamii au siasa ili kuweza kufanya hacking zao. Namba sita kuna state sponsored hackers. Hawa ni aina ya hackers ambao wanafanya kazi kwa serikali au taasisi za serikali ili kufanya ujasusi wa mtandao au mashambulizi ya mtandao. Wanaweza kuwa na lengo la kijasusi au kijeshi. Hawa ni hackers ambao wanaweza kufanya kazi katika serikali. Unaweza ukawa ni white hat hackers ila unaajiriwa na moja kwa moja na serikali, haufanyi binafsi au kuajiriwa na shirika au kampuni, bali unakuwa rasmi unatumika na serikali. Unaweza kufanya kwa malengo ya kijasusi au kijeshi. Aina ya saba ya hackers ni hackers wa ndani. Hii ni aina ya hackers wanafanya kazi ya ndani katika kuweza kusaidia jambo fulani, kwa mfano nchi ama taasisi, ili kuweza kuzuia uhalifu katika mtandao wao au mfumo wa kompyuta. Pili, tunaweza kuona tofauti kati ya ethical hackers na unethical hackers. Hapa tumeweza kuchukua aina mbili. Aina ya kwanza ni black hat hackers na white hat hackers. Tunajaribu kuweza kutofautisha ili kuweza kupata aina gani sahihi ya kuweza kuchagua kuwa hackers. Kuwa hackers Ni jambo la kuweza kufikiria kabla ya kutenda. Maana unaweza kusema uwe unethical hackers na bali ukaweza kukamatwa kwa kuweza kufanya makosa mtandaoni, bali kwa maana sheria zipo za cybercrime kwa Tanzania, ukidukua password bila idhini ya mtu unaweza kufungwa miaka 10. Kwa hiyo leo tutaweza kuangalia aina ya ethical hackers na unethical hackers. Aina za hackers au wadukuzi. Kuna tofauti kubwa ya wataalamu wa ethical hacking na wadukuzi wa mtandao. Wakati wadukuzi huvunja mfumo wa usalama kwa ajili ya faida binafsi au kupata siri au hata kudhuru, wataalamu wa usalama wa kompyuta hutumia mbinu hizo kwa lengo la kuzifanyia marekebisho matatizo yaliyogundulika. Hivyo, licha ya kuwa wote wanatumia mbinu sawa za kuvunja mfumo wa usalama, wa dhumuni lao ni tofauti. Sasa hapa tunaweza kuona dhumuni ndio linalotofautisha kati ya hackers na hackers, ambapo tunaweza kupata ethical hackers na unethical hackers. Unethical hackers ni kinyume cha ethical hackers, ambapo ethical hackers hufanya kwa lengo la kusaidia kampuni ama shirika, bali unethical hackers kwa lengo binafsi au kwa lengo la kuweza kutetea hoja yake binafsi au serikali au jamii. Sio tunaweza ku ethical hackers na unethical hacking ni vitendo viwili tofauti tofauti sana katika ulimwengu wa usalama mtandao. Hapa chini ni tofauti za kina kati ya mbinu hizo mbili. Ya kwanza, lengo la kuvunja mfumo wa usalama. Katika ethical hacking, lengo ni kugundua kasoro ya mapungufu katika mfumo wa usalama na kurekebisha mianya hiyo kabla ya wadukuzi hawajaitumia. Kinyume chake, yani ethical hacking wanaweza katumia mianya hiyo kuweza kupata malengo yao binafsi ama kuzuru mtandao husika. Namba mbili, uhalali. Hapa tunaweza kuona kama tunaweza kujua ethical hackers anapewa kibali, ambapo unethical hackers hapewi kibali, ambapo inakuja lengo la uhalali. Kwa hiyo tunaweza kuona ethical hackers ana uhalali wa kufanya hacking hiyo katika mtandao ama mfumo husika, bali unethical hackers ana huo uhalali wa kufanya hacking katika mtandao husika. Madhara. Madhara ya ethical hacking hakusababishi madhara yoyote, bali unethical hacking huweza kufanya kusababisha madhara fulani au kwa maana hana kibali cha kufanya hacking hiyo, anaweza akachukua taarifa katika mfumo au mtandao husika na kuweza kuzisambaza na kuweza kupata faida yake binafsi. Kwa ujumla, unethical hacking ni kinyume cha sheria, wakati ethical hacking ni njia halali ya kupima na kurekebisha mapungufu ya usalama wa mtandao kwa njia ya kidiplomasia na yenye kibali. Sasa tumeweza kujua kati ya ethical hacking na unethical hacker ni ipi ni njia sahihi. Tumeweza kupata ethical hacker ni njia sahihi. Ndio tunaweza kusoma leo maana ya ethical hacking kwa ujumla. Maana ethical hacker au hacking, maana ethical hacking ni mchakato wa kujaribu kuvunja mfumo wa usalama wa kompyuta au mitandao kwa lengo la kutafuta mapungufu na kasoro katika usalama huo. Lengo la ethical hacking ni kuboresha usalama wa mtandao na kulinda shirika au kampuni ama taasisi kutokana na mashambulio ya watu wanaotaka kuvunja usalama huo kwa lengo la kufaidika au kuzuru. Ethical hacking ni hacking ambayo inafanya mtu kwa ajili ya kuweza kusaidia taasisi ama shirika fulani kutokana na unethical hackers au black hat hackers. Hawa ni hackers ambao wanaweza kwa lengo lao ni lengo binafsi ama kuzuru mtandao kabisa. Kwa hiyo, ethical hacking ni mbinu ya kupima usalama wa mtandao kwa kujaribu kuvunja mfumo huo kwa njia zile zile ambazo zinazotumiwa na black hat hackers. Mbinu hizi za kujaribu kuvunja mfumo wa usalama pia hutumiwa na wataalamu wa usalama wa kompyuta kama sehemu ya uchambuzi wa hatari na usimamizi wa usalama wa mtandao. Ethical hacking ni mbinu inayotumiwa na wataalamu wa usalama wa mtandao kwa lengo la kujaribu kudukua au kuvunja mfumo wa usalama wa mtandao kwa njia ambazo zinatumiwa na wadukuzi. Namna gani ya kuwa ethical hacking? Baada ya kuweza kusoma, kuweza kujua ethical hacking ina maana gani na unethical hacking ina maana gani na hacking ina maana gani na aina za hackers, tunaweza kuona jinsi gani sasa ya kuwa ethical hackers.
Kuwa hacker ambaye mwenye kuweza kupata kibali na kuweza kufanya hacking kwa lengo la kulinda usalama wa taasisi au kampuni fulani. Kuwa hackers kuna mambo ya kuzingatia kabla ya kuanza kufanya au kuwa ethical hacker. Mambo haya ni muhimu ili kuweza kufanikiwa katika safari yako ya hacking au udukuzi salama. Jambo la kwanza inaweza ujuzi wa kutumia kompyuta. Hapa ninapozungumzia katika ujuzi wa kutumia kompyuta, hatumaanishi kitendo cha kuzima au kuwasha kompyuta ama kurusha miziki au kuangalia video katika kompyuta. Lengo la hapa tunamaanisha jinsi gani ya kuweza kujua vitu gani muhimu katika kompyuta, vitu gani vinaweza kusaidia kompyuta kuwaka na kuwa na uwezo wa kutumia operating system mbalimbali katika kompyuta. Tunaposema operating system ni kama vile Windows ambayo unatumia katika kompyuta yako, na pia kuna operating system kama Kali Linux, Ubuntu na kadhalika. Pia na kuweza kujua, kuweza kutatua matatizo yanayoweza kuikumba kompyuta, yani troubleshooting. Kuwa na uwezo wa kujua tatizo gani ambalo limeweza kutokea katika kompyuta yako na kuweza kulitatua. Pili, ujuzi wa mtandao yani networking. Hauwezi kuwa hackers bila kuweza kujua networking inafanyaje kazi, kujua aina ya networking na vitu gani vinaweza kufanya mfumo wa networking kutokea. Ambapo lengo hili tunaweza kuliona ni pindi pale kwa mfano upo katika eneo la nchi fulani na target yako ya kufanya hacking ipo nchi fulani. Sasa kitu kinachounganisha nyie target mbili ni networking. Kama haujui networking hautakuwa hackers bora. Namba tatu ni ujuzi wa programming. Sio lazima kujua kwa sasa, ila ni vizuri kuweza kujua. Kwani napenda kusema kuwa ujuzi wa programming sio lazima ujue mwanzoni, ila itabidi ujue, kwa maana lengo la kujua programming inaweza kujua mifumo imetengenezwaje ili kuweza kutafuta mapungufu na kujua security iliyo katika program. Pia kuna programming language ambazo itabidi uweze kuzifahamu au uweze kuzitambua. Namba moja ni Python, namba mbili ni PHP, namba tatu ni SQL, Ruby na kadhalika. Pia namba nne au namba ya mwisho kabisa kwa katika kozi yetu hii ya leo tunaweza kusema uwezo wa kufikiri kama hackers. Wewe kama hackers lazima uweze uwezo wa kufikiri kama hackers. Yaani wewe ni kama ethical hackers ama ufikiri kama hackers wanafanyaje. Kwa maana hapa tunamaanisha ni lazima unaweza kufikiri njia gani utaweza kutatua tatizo linapotokea. Mfano, hacker kila siku wanakuja na njia mpya za kufanya hacking. Sasa wewe kama ethical hacker lazima uweze kujua jinsi gani ya kuweza kudhibiti mashambulizi hayo. Napenda kusema kuwa ethical hacker lazima ufikirie kama hackers. Haya ni mambo baadhi tu, yapo mengi katika kuweza kujua kuwa ethical hackers. Jambo la mwisho katika kozi yetu ya leo naweza kusema ni maneno yanatumika katika hacking. Kuna baadhi ya maneno muhimu lazima uweze kuyafahamu katika hacking. Haya ni baadhi tu. Namba moja ni bypass. Bypass ni maana gani? Bypass ni kitendo cha kuwepo usalama wa kompyuta au security. Mfano, hackers katika fomu ya kuingia katika mtandao itabidi ujaze jina la mtumiaji ikimaanisha username na neno siri ikimaanisha password. Lakini hacker ataweza kuwa kubypass security ili aingie katika mfumo bila kujaza taarifa hizo. Katika darasa lijalo tutaweza kuona jinsi gani ya kuweza kufanya hizi bypass katika mtandao. Pili, kuna vulnerability. Vulnerability ni kitendo, ni mapungufu au udhaifu katika mfumo wa mtandao. Hii kitu ni muhimu ambacho hacker huwa anakitafuta sana ili kuweza kuingilia mtandao fulani. Hackers kama hackers lazima aweze kutafuta udhaifu uliokuwepo katika mtandao na kuweza kufanya mashambulizi yake ili kuweza kuingia katika mtandao au mfumo fulani wa kompyuta. Namba tatu ni exploitation. Ni kitendo cha kucheza kuchambua baadhi ya mapungufu ama usalama wa mfumo fulani, ambapo hapa hackers huweza kufanya utafiti juu ya mfumo umetengenezwaje, usalama wake ukoje, mfumo wa security ama networking katika huo mtandao unaendeshwaje. Jambo la tatu au neno la mwisho kwa leo tunaweza kusema ni injection. Injection ni kitendo cha kupenyesha malicious code ama kodi zisizo salama ili kuweza kupata uwezo wa kupata taarifa fulani kutoka katika server au kujaza kuweza kujua udhaifu ulioko katika mfumo fulani. Hapa tunaweza kuona hackers anaweza kuandika Script au kodi ambazo anaweza kuingiza katika mfumo ili kuweza kujua udhaifu. Je, website hii ama mfumo huu wa kompyuta una udhaifu gani? Hackers huweza kutumia kitu kinachoitwa injection ili kuweza kujua kama mtandao fulani una mapungufu fulani. Basi leo hapa ni mwisho wa darasa letu la kwanza katika ethical hacking. Napenda kuweza kukumbusha jambo fulani. Tutakuwa na mtiririko wa kozi hii mpaka tutapoweza kufika mwisho katika madarasa matano. Pia kama nimekukwaza naomba unisamehe, kama mimi ni mwanadamu. Tunaweza kufanya jaribu kutoa kile nilichokuwa nacho, kujua kuweza kufundisha jinsi gani na kuweza kuwa ethical hacking na kuweza kuielewa ethical hacking katika lugha ya Kiswahili. Kama umeweza kuona darasa hili na manufaa kwako, make sure una subscribe, una like na kuweza kushare ili kuweza kusupport channel yetu. Pia unaweza kujiunga katika group letu ya Telegram ili uweze kupata update nyingi juu ya ethical hacking na mambo mengine unaweza kuyatoa. Pia unaweza kutembelea website yetu ya BongoCoders TZ ili uweze kupata posti ambazo unaweza kuziposti kule, unaweza kutambua vitu gani ambavyo vinaendelea katika channel yetu ya BONGOCODERS. Asante.